Conman.
Asante sana. Kwa majina naitwa Oriati B.
Oriete lala.
Ini mtiego bwana mtiego.
Kuna jambo yenye sisi kama Wakenya tunataka kukataa.
Ini mtiego sana matiego.
Wan ji wati awuo alafu Tolo.
Kuna jambo sisi kama Wakenya tunakashifu na tunataka kukataa. Tumeona wabunge wamepanga
Oda bwana, usipige kelele nyuma na uwezi ongea.
Hiyo bunge wewe.
line. Mjukang na pande ngani omera, mimi na siku sitacheza na yeye.
Si ukuje ongea.
Tumeona wabunge wamepanga line. Wamepanga line eti kazi yao watapeleka motion ya kuimpeach Rigathi Gachagua.
Ishapelekwa.
Nataka kujiuliza hivi. Nataka kukuuliza wewe mbunge wewe. Tangu uchaguliwe, ni nini umepeleka katika constitution yenye una serve?
Mbunge mgani?
Watu huko wanalala njaa.
Mbunge
Bwana lingale
Kazi hakuna.
mgani?
bwana lingale ngano tiek bwana.
Health hakuna. Watu wanaumia. Stima hakuna. Lakini kazi yenye mnaweza fanya best ni kuimpeach Rigathi Gachagua na kupeleka false allegation kwa parliament.
Basi ni pombe.
Kumbafu nyinyi. Tunataka kusema hao MPs. Wallahi billahi 2027 unaleta matako yako una campaign. Eti unaleta matako yako una campaign na kuna kitu yenye umedeliver kwa watu ulikuwa una serve.
Kwani una matako?
My friend, utaona kiboko. Nimeona Junet ana support impeachment ya Rigathi Gachagua. Huko Suna East wamama wamekuwa kilia. Health sector is poor. Stima kuna, maji hakuna, ajira hakuna.
Umeenda huko uko confirm.
Sababu ya Gachagua.
Unasikia? Then tena nimeona kumbavu mwingine
Sababu ya Gachagua.
Ah, nani auo bwana, wacha huyu jamaa make point yake bwana.
mkubwa. Nimeona kumbavu mwingine mkubwa ambaye anajiita MP.
Utaenda kusupport hiyo Gachagua yako nini Ruto huko bwana.
Anasema eti Rigathi Gachagua kwa sababu ya finance bill Rigathi Gachagua hakukuwa na support, ndio maana hiyo kitu ikupita. Ujinga si ujinga hiyo.
Iko kwa iko peta.
Hii ni ujinga na tunakataa hizi vitu. Sasa Rigathi Gachagua akiresign kwa ofisi, mimi kama Mkenya nitafaidika na nini? First William Samoei Ruto yeye pia
Na asipo resign.
aite cameras na aite TV, yeye pia aseme wealth yenye akonayo, yeye pia aseme hizo mali yenye akonayo alipata aje.
Ya black and white. Ya black and white Great Wall.
Tumeona Rigathi Gachagua mmempeleka na pressure sana, na it's only stupid MPs ndio wata impeach Rigathi Gachagua. Nimeona Mama Zamzam akisupport na Kiswahili ya Mombasani. Ujinga hizo. Nataka kuambia mama, chanuka.
Gete ni orne message ni babu wachni left to left.
Wacha ushegeshege mingi.
Anyo leo chunye serious.
Rigathi Gachagua is the deputy president ya Kenya, na mtu amesema hapa saa hii eti kama una support Rigathi Gachagua, we pia ni tribalism.
Baba akisema left ni left.
Nataka kukwambia my friend, tribalism haitawahi isha nchi yetu.
Kwani friend yako ni nani?
Haitawahi isha. Kwani unasema mimi nikisupport Rigathi Gachagua mimi ni tribalism? Jana Rigathi Gachagua alistate very well. Sijui hizo English ndio huku kwa unasikia ama ulikuwa unasema nini? Rigathi Gachagua alisema vizuri. Hii serikali ilikuwa ya shareholders. Na watu walipewa mashare kulingana na jinsi umefaitia. Yeye alifaitia yake akapatiwa. Yake ilikuwa kupigania watu wake na watu wa Kenya. Ukiona alikuwa anaongea mambo ya Mount Kenya. Wetangula nini tumbo
Wewe leta maji, leta maji. Wewe ni muongo. Wewe ni muongo. Wewe ni muongo. Wewe ni muongo.
Wetangula na tumbo yake kubwa, yeye pia alipewa shares.
Wewe ni muongo.
Na Mudavadi. Mudavadi alipewa shares kutetea watu wao. Lakini kazi yao ni kuweka tu matako hapo parliament. Nataka kuambia Wetangula,
Oya. Oya bwana.
Usipee wewe weke matako.
nataka kuambia Mudavadi,
Lazima watu.
Si utoke kama unakasirika.
nyinyi mutetee watu wenu. Kama muwezi kutetea watu wenu, pia nyinyi mtutatolewa kwa hizo ofisi, mutoe kwa hizo ofisi. Ndio maana nashukuru mtu kama Babu Owino, ni mtu anasikia maneno, hawezi involve himself kwa hizi vitu za ujinga.
Male wuon piny. Polo ngili. Babu Owino.
Babu for the first time, Babu amekataa hizi ujinga.
Babu Owino. Babu Tialala.
Babu,
Babu Owino.
Sawa.
Babu Tialala babu.
nyamaza sasa, nyamaza sasa.
Kwenda huko.
So nasema nyamaza, nyamaza
Muongo. Wewe ni muongo.
Usiku.
bwana. Haya. So nasema hivi,
Wewe ni muongo.
Utaje matin wewe uwe.
nasema hivi, unajua ulevi ni mbaya sana, ulevi.
Ametulia.
Afadhali wewe kunywa chai.
So mtu kama Babu Owino, mimi namshukuru kwa kukosa kuinvolve himself kwa hizi vitu za ujinga.
Afadhali wewe kunywa chai.
Sasa amesaidia Gachagua aje hapo.
Haja involve himself. Sio mambo ya kupigania Rigathi Gachagua, lakini ni mambo ya kutumia integrity.
Sienda mtetee.
Anaona vitu zenye wanaekea Rigathi Gachagua is a useless things.
Kama amtetei anamtuma.
Watu wako na mali nchi yetu. Uhuru Kenyatta alikuwa president.
Ile tema wako
Ameretire na lot of wealth. So, statement yangu namaliza nikisema hivi.
Yes.
Hakuna mahali Rigathi Gachagua anaenda. Na wewe kama umeweka matako yako hapo, unadhani Rigathi Gachagua ataenda,
Osedhi.
Matako.
then wewe unaota asubuhi.
Kwani wewe una matako?
Hakuna mahali Rigathi Gachagua anaenda.
Kwani wewe una matako?